Nahodha wa Singida Fountain Gate FC Gadiel Michael Mbaga ameongea na waandishi wa habari na kueleza maandalizi ya wachezaji wenzake kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC wa kutafuta mshindi wa tatu wa ngao ya hisani ambapo utachezwa kesho katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Mchezo ambao tayari tumeshacheza, tayari umeshapita. Kwa hiyo focus yetu na malengo yetu ni mchezo wetu wa kesho. Tayari walimu wameshamaliza majukumu yao, kwa hiyo kilichobaki ni sisi kama wachezaji kutimiza majukumu yetu katika mchezo wetu wa kesho kuhakikisha tunapata ushindi.
Jukumu lao ni kuhakikisha mchezo wa kesho wanapata ushindi. Maswali?
Yes, Gadiel, ilivyo bahati kwenye timu yenu kumekuwa kuna mchanganyiko wa wachezaji wengi ambao wameingia kwenye timu wakiwa wapya, hasa katika eneo lenu la ulinzi. Ni kwa kiasi gani imekuwa ni rahisi kupata muunganiko wa wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita, kuna masuala ya Chankano katika eneo lenu la ulinzi, lakini na nyinyi wapya ambao mmekuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Singida msimu huu?
Naweza kusema kwamba wachezaji ambao wote tumesajiliwa msimu huu sio wageni kwenye ligi na sio wachezaji wadogo. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kuunganika mapema kwa sababu wote tuliosajiliwa ni wachezaji ambao tupo kwenye ligi muda mrefu na tunajua ligi inataka kitu gani na tunajua ni vitu gani ambavyo vinahitajika katika ligi wakati gani na wakati sahihi. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kupata muunganiko kwa sababu hiyo.
Kwako binafsi, ulishacheza na Azam ukiwa mchezaji wa zamani wa Azam, lakini pia ulishacheza na Yanga ukiwa mchezaji wa zamani wa Yanga. Kipindi hiki ni kitu gani ambacho kinakwenda kwa tofauti ukiwa unakwenda kucheza dhidi ya timu ambayo pia ulishacheza hapo kabla?
Kila kitu kinakuja kwa wakati uliopo. Kwa hiyo nyakati zote zilizopita tayari zimeshapita. Kwa mimi naingia kwa nyakati iliyokuwepo sasa hivi. Ni jinsi gani nitaweza kuisaidia timu yangu mpya kwa nyakati iliyokuwepo sasa hivi.